Wewe ulipimia hospitali gani?
Mimi nilipimia nani hii, nilipimia mara kwanza nilipimia nani hii huku Tegeta masista.
Tegeta hospitali gani? Masista ndio hospitali jina lake.
Kwa masista pale, sio anaita hospitali gani. Mimi nilikwenda kuelezea shida ya nani hii, kifua kinaniuma na moyo unakwenda mbio, nikuja mnipime. Wakanilazimisha, tunakupima ukimwi. Nikamwambia mimi mwenyewe niko vizuri, wakakataa pale, wabidi wakanipima. Sasa tulikuwa tumepima wengi, mimi nimekaa pale, mara kidogo wananiita jina chumbani pale, wakanielezea, nikamwambia hivyo basi haina shida. Basi na swala langu la moyo, si hatukupi dawa zozote, we tukuanzishie vidonge. Nikasema haina shida, mimi nikaacha majibu pale pale nikaondoka. Nikasema hivi ni nani, nikawa na mawazo tofauti tofauti, lakini nikaa peke yangu. Mimi nikatoka zangu mimi mbio mpaka nyumbani nikaa kimya. Sasa moyo unakwenda mbio, nashindwa, siwezi kuhema, yaani hapa na hapa ndipo panawaka moto na hapa. Sasa nimekaa kaa, siku ile nikawa hali mbaya, nimelala ndani, siwezi hata kuhema, nimebanwa hivi. Nikampigia simu mdogo wangu wa kiume, akanifuata huko nilipo. Akanipeleka wapi? Akanipeleka hospitali ya nani hapa ya Bunjuei. Kwenda pale wakanipima, vipimo vyenyewe ninavyo hapa. Wakanipima, kunipima ikabidi majibu mazuri, mimi hawaniambii, wanamwita mdogo wangu yule, wewe njoo, wewe njoo wewe. Huyu akaanzishiwe tu dozi huyu. Sasa vile vidonge nimekuja navyo hapa. Nikimeza, yani nikinywa ile dawa yako, siku nikuja dawa yangu, maana dawa yangu sijamuaga leo, sikuja naye kwa sababu wananikataza kumeza kunywa mitishamba, nakwambia oh wewe na hivi wewe nenda hospitali, wewe ushamwathirika, washanitenga kabisa. Sasa nikikaa mwenyewe pengo nalia, mimi mbona tatizo hili sina, lakini mimi nalia, nikasema haina shida, mimi nafuateni nyie. Sasa nikajua dawa zako. Dawa zako zile nikinywa zile, nilikuwa sina ile nguvu ya kula. Naona nakula, muona natoka jasho jingi, nimekuja nazo dawa zako kama ushahidi. Nakunywa, lakini sasa nikimeza vile vidonge usiku silali. Yani kwanza yani nazidi kukunjwa, nazidi kuumia, moyo unakwenda mbio, tumbo inajaa gesi, nakojoa hivi ninavyokuambia hivi. Usiku silali, natoka mimi usiku mara 4, mara 5, mara 6. Mchana sishindi, nashinda kila wakati naenda nakojoa tu, nahangaika, nahangaika moyo wangu ndio jinsi hali halisi. Sasa mimi yangu sijamwambia mpaka nipigia simu, umeamkaje? Nikamwambia mimi sijambo. Nikamwambia mimi kuna sehemu naenda kumuona mgonjwa huko rafiki yangu, simu nitazima, nikamuongopea. Haya.
Nakuuliza swali, umepima hospitali gani?
Nimepima hospitali ya nani hii ya mara kwanza kabisa Tegeta.
Haina jina ya hospitali Tegeta.
Kwa masista, sema sijajua hospitali yao jina lake.
Kwa masista.
Kwa masista pale.
Wakati wanakupima wakakwambia ni positive, waliangalia nini na nini?
Hawajaniambia, mimi nimeendea kuangalia kwamba moyo unakwenda mbio, halafu na kifua na hapa panawaka moto. Mpimeni vidonda vya tumbo, wamekataa kwa sababu kupima ukimwi. Umeona? Nikamwambia mimi nipimeni vidonda vya tumbo kwa sababu naona sielewi ndani, naona hapa na hapa pananiuma sana, hapa na hapa. Kama kuna moto hapa unaungua hapa kifuani.
Okay, sawa. Swali langu, hebu tuende taratibu, unijibu jinsi ninavyokuuliza.
Sawa, nakuelewa. Sawa, nakusikiza sawa.
Dawa unachukulia wapi?
Dawa nachukulia Bunjuei na kadi hili hapa. Sasa juzi nilivyoenda na kakaangu na dadangu wakaniambia tunampa vidonge hivi vya mwisho kwanza, wakanichukulia CD4 hapa, wakanichukua. Wakaniambia kwamba kwanza nenda kapime kifua. Uende huko mimi nikaenda wapi? Nikaenda Mbweni. Nikapiga x-ray shilingi 15,000 nikatoa na dadangu. Akaniambia hivi, mbona kifua kipo vizuri? Niambia mimi kifua kinaniuma na hapa. Akaniambia basi kacheki vidonda vya tumbo. Nikamwambia leo hela sina. Kadi hili hapa. Umeona hilo? Na madonge yao haya hapa. Haya mimi nikimeza naumia.
Halo.
Umeona hivi?
Salamu, unaweza ukanipa kama dakika 10 hivi, 15? 0752. Haya.
Wakanifungashia na hivi hapa. Wananiambia hivi hapa hivi, hivi vya TB hivi. Hasa nikimeza hivi naungua. Na sababu hii kinameza kila siku saa 3.
Sasa hebu twende taratibu. Dawa. Wewe umepimwa TB?
Sijapimwa.
Kwa hiyo unakula dawa za TB wakati hujapimwa TB?
Wamenichanganyia na hizi.
Kwa hiyo umepewa dawa za TB, una TB,
Wameniambia kwamba hizi umeze na hizi umeze uchanganye pamoja.
muda wa expire hizo dawa za TB expiry date yake ni lini?
Bunjuei. Sijajua.
Kwa hiyo unajimezea tu.
Nataka kupona kakangu, hali yangu mbaya.
Umeona? Sasa mimi nikasema kaka leo akanipime, hata akanipime sukari, akanipime na nani hii, akanipime na nini, akanipime na nini, akanipime na vidonda vya tumbo. Kakangu napata shida sana. Nachoka. Sasa nikiangalia YouTube kwenye simu mambo ya vidonda vya tumbo, naona dalili ni zile zile yani. Yaani napata shida sana kakaangu, sikufichi. Silali kukuangalia wewe kwenye simu maongezi yako.
Sasa mtihani kweli kweli. Kwa unakula dawa za TB wakati hujapimwa TB.
Ananichanganyia eh. Yaani napata shida sana, naumia. Ndio maana nikaona nje peke yangu hata kama nikianguka, jua sijameza, ndio maana kidogo afadhali sijazimeza zote hizo. Kwa sababu nikimeza nitakiwa nishikwe na mtu anishike mkono anilete. Ndio maana sijameza kwa sababu nije huku niangalie hata kama nikianguka peke yangu njiani, hata ndugu yangu hata mmoja sijamwambia. Kwa sababu wanakuwa ile kama wamenitenga.
Sasa haki ya Mungu, hii dunia hii. Da. Nakata la kuuliza nashindwa kuelewa. Talishwa karanga kwa nguvu mpaka mnyooke. Da.
Kwa sababu mimi kakaangu sikufichi, mimi mwenyewe ni na kijishughulisha yangu najishughulisha mpaka nashindwa kuelewa.
Nikuuliza swali dogo tu la mwisho. Maana maswali mengine yote nakuuliza majibu unayopata sio unayotarajia.
Sawa, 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 nakusikia. Sawa.
Mtu awe positive anatakiwa awe na mistari mingapi?
Miwili ndio.
Miwili. Kipimo chako kinaonyesha mistari mingapi?
Kionyesha mmoja
Mtu akiwa mmoja anakuwaje?
negative.
Haya.
Kwa sababu kakangu, ngoja nikwambie, sikufichi. Ngoja nikwambie, mimi nataka nikupe kazi yangu ninayofanya. Mimi ninauza duka la dawa. Duka la dawa ya binadamu. Sababu kuna bosi mimi naye muda mrefu huyo kanifanya kama ndugu yake. Na mimi mwenyewe huwa napima watu sana hapa. Ila vipimo vyetu tunatumia ni hivi hapa. Sawa? Unaona hivi?
Hebu so unauza duka la dawa, hebu soma expiry date ya hivyo vitu.
Hii hapa ni 2020 na 2020 na 20 na 20 na 20 na 25.
Hebu. Sasa unauza duka la madawa kweli hata expiry date inakuwa ngumu hivyo kuisoma.
Ngoja. Macho yananisumbua. Hii 29 mwezi wa 8.
29 mwezi wa 8. Fungua boksi.
Aha.
Fungua. Wewe si ndio unauza dawa vipimo umesema? Alafu soma kipimo hicho.
Aha. Oh. Shakuelewa. Hapo 27 mwezi wa 9. Hapa napo 26 mwezi wa 9. Ah.
Aha, nini sasa? Unachouza ni sahihi?
Si sahihi, si sahihi.
Unauzia watu sahihi? Afungua maji, bado kuna maji na maboksi yenu mnatembea tembea nayo.
Mimi ndio nilivyopimaga mwenyewe, nimekushia kama ushahidi tu yani kuja kunielekeza.
Haya, nayo maji, soma hayo maji.
Kweli da. Nimekuelewa. Hiyo ishirini na ngapi? 25 kweli.
Sasa si unaua watu.
Kweli kweli kweli.
Sasa unauzaje duka la dawa wakati unauza vitu feki?
Yaani hivi ninavyoona wenyewe vipimo nikajua muda vinakwenda sawa sawa, muda vinakuja full vile vile.
Wewe si unauza duka, si ndio umesema? Mimi nimekuuliza kazi yako.
Au hujaniuliza.
Wewe si ndio umesema unauza duka la dawa ya kizungu?
Najipimaga pimaga.
Umetoa box, nimekuuliza soma tarehe, unachofanya ni sawa?
Si sawa.
Sasa si muuaji wewe.
Ila kwa mimi binafsi sija, kwangu mimi huaga sipatagi positive. Yaani sipata, huwa na uaga tu. Yaani hivi kwa niaba mimi mwenyewe sawa nimefanya makosa sawa.
Swali unaulizwa lingine, unajibu lingine.
Sawa nimefanya makosa.
Swali ninakuuliza, kwa nini mnafanya vitu sivyo?
Kweli nawaua watu kweli, ni kweli.
Na wewe dini gani?
Kweli. Mimi Muislamu.
Sasa Muislamu anakuwa na roho ya namna hiyo.
Mimi Muislamu piu kabisa, naitwa Rehema na kadi langu hilo hapo.
Sasa unauzaje kitu ambacho wewe mwenyewe hukijui, na unauzaje kitu feki? Na unawauzia watu.
Nisamehe bure.
Ya, mi sio nda kuhukumu, mi sina hata mkuu wa wilaya, sina hata lakini muokope Mungu kwa sababu
Sawa, nashukuru, sawa basi. Kweli, ni kweli kakaangu, ni kweli. Na naswali wala hujasema nimeacha kwa sababu siku mbili sina nguvu toka nilipopata tatizo.
mnawapa
Nguvu sina kabisa ndio maana, lakini mimi naswali swala tano. Kweli kabisa ni Mungu basi ni kweli nimekosa kwa hilo. Nitarudia swala yangu kumwomba Mwenyezi Mungu anisamehe kweli.
Muombe Mungu akusamehe.
Kweli, kweli, ni kweli, ni kweli.
Mnafanya makosa, mnawapa watu mambo ambayo hayapo, na ndio maana inakutesa na wewe.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua, unapomfanyia mtu dhulma na Mungu lazima atakulipa tu kwa njia yoyote ile.
Ni kweli. Kweli
Sasa wewe unauzia watu feki na unapewa vidonge vya TB feki. Sasa unakulaje vidonge vya TB wakati huna TB? Vidonge vya TB havina expiry date, unakulaje vidonge vya TB?
kweli.
Inasikitisha sana, mnafanya makosa sana. Hata sielewa wasomi wa Tanzania wana akili gani. Nchi ina watu hatari sana. Haya, oh, si dawa hivi, dawa hivi, haya tumepima negative. Mpaka sasa hivi nimeongeza dakika 12.
Hamna.
Msiwe mnaropoka ropoka.
Sasa utanisaidiaje?
Acheni kwanza kuwa na tabia ya kuropoka ropoka. Mgonjwa anamtafuta daktari wake, anakaa chini, wanaulizana kitu gani tufanye ili tutoke hapa.
Sawa. Ni kweli. Kweli mimi kangu wewe usiseme.
Kwa hiyo mnakaa mnatungatunga maneno, mnaongeaongea vitu vya hovyo hovyo. Haya sasa, mnaita vipimo feki, unapimwa negative, unatumia madawa sio. Sasa utakosaje kuumwa?
Yaani naumwa kakaangu, yaani naumwa sikufichi. Yaani naumwa, yaani leo sijameza ndio kidogo, yaani sijameza kwa sababu nikimeza nikimeza mimi nitaanguka njiani, bora nisimeze.
Sasa unakulaje dawa ambayo haina ugonjwa?
Umeona?
Sasa au masista wanakupaje dawa wakati tatizo sio?
Halafu sasa tulikuwa tuko wengi pale. Mimi nikaambiaje? Maana mimi nimekwenda Miono, nikapima hospitali ya Miono ile mwezi wa ngapi, kuanzia mwezi wa 10 nimepima. Nikaenda mwezi wa 11, wa 12, wa 12 nikaenda maabara. Umeona? Akanipima, nikamwambia nipime na nini, nipime ukimwi na nani na nini, najisikia yani kifua. Akasema hivi ndio tumbo, akanichukua damu hapa shilingi 10,000. Kipimo kile chopo chopo hivi kizuri tu kisikoja akanyang'aa. Akasema mama wewe una vidonda vya tumbo. Umeona? Akanipa dawa zake, dawa zikali kidogo nikimeza zinanisumbua. Mwezi wa 12, mwezi wa kwanza shangazi akanipigia simu. Vipi? Nikamwambia mimi hali yangu bado. Basi njoo huku. Niambia lakini nimepona kwa vidonda vya tumbo, lakini basi njoo huku nikupeleke tena hospitali tena ukapimwe mpaka tena ukarudi tena kwa vidonda vya tumbo au unajipima peke yako hatujui. Sasa nilipokwenda ndio tukaenda kwa masista sasa. Sasa nilipofika pale da. Kwa kweli nilivyokwenda mwezi wa kwanza hivyo kadi lile mimi nikalichana vidonge mimi nikavitupa, sikuvimeza. Ehe, umeona hivyo? Kwenye wamenipa kwenye kopo hivi nikalitupa.
Na hivi vidonge vina karatasi ya kueleza maelezo ya dawa.
Hamna. Tena wameniletea sasa juzi niliposhangaa juzi mdogo wangu akima ananiambiaje? Tumefika pale akaniambia. Anaambiwa tunampa hivi ila asije tena hapa. Umeona hapo? Hapo hapo unjue asije tena hapa akapumzike. Naambia hii CD form ndio nichukua. Nitaijuaje majibu yangu? Wewe nenda kwanza tutakupigia simu. Wananifukuza hapa. Haya, na ameniwekea tu haya hapa. Umeona? Hayo hapo ndio nayo meza. Alikuwa 30 hayo. Kwa hiyo bado hivi nimekusha kama ushahidi. Kwa hivyo sijameza. Kwa sababu nikimeza nachoka sana.
Ni milimita ngapi?
Sijui. Umeona kwa hiyo.
Kazi ipo kweli.
Ndio maana ukiniambia karanga na kuelewa kama karanga. Ukimeza huko hiki saa 3 usiku na hiki nako saa 3 asubuhi. Sasa nikimeza yani nakufa yani usiku mzima naugulia nalia moyo unakwenda mbio yani ndio lazima.
Sasa vidonge unapewa vidonge havina maelezo. Aisee, Mungu wangu. Mungu yupo kweli. Mama yake na mama.
Utanisaidiaje? Mimi nauli zangu nyumbani, kuna hela yangu kweli, hela ya kipimo ipo na hela ya asante nakupa 10,000. Kweli nikuchelewesha. Ila kuna mtu nimeongea naye kaniambia kwamba nitakukopesha 100,000. Sasa nataka nikifika pale kanikopeshe. Je, dawa zako na yaani sikufichi kaka. Mimi hela si hapa. Hii nimeikopa lakini naenda kuilipa. Na ndio maana sikutaka dangu anisindikize. Hawataki. Yaani mimi na wamenitenga.